Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo ada na utaratibu ambao upo siku zote, tupo leo katika ukumbi ambao mashuhuri, tupo hapa Starlight, lakini katika jambo kubwa ahamu ni jambo moja tu la Mazauji Season Party, ama unaweza ukasema Mazauji Party Season nambari 5. Tupo hapa, lakini unapozungumzia upande wa kaswaida, katika watu ambao wananyanyua hii industry ya kaswida, huwezi ukakosa kumzungumzia Said Musa Hureyra, na yeye leo amehudhuria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako Sharif?
Wallahi mnamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona kama kawaida yako amehudhuria katika haya majambo kuhakikisha kwamba ile support inaenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Vitu gani ambavyo labda umejifunza kwa haraka haraka tu toka pale ulipohudhuria mpaka hivi sasa?
Unajua ni vitu vingi kwa sababu kwenye events kama hizi sisi pia ni waandaaji ambao tukija kwenye hafla kama hizi huwa tunapata vitu vingi ambavyo inawezekana ukajifunza kitu kwa ajili ya kuboresha kwenye jambo lako, lakini pia unapata kuona namna ambavyo wenzio pia wanaandaa mambo, kwa sababu mambo kama haya ukiwa unaandaa tu uende kwa wenzio unaweza usipate changamoto mpya yani ya kuweza kufanya. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo nimejifunza leo hapa.
Katika season ya kwanza mpaka ya pili, ya tatu na hii leo ya tano, tumeona kwamba mnajitahidi sana Hureyra Classic ikiwa ndio CEO kuhudhuria katika haya majambo. Hata wewe unapoandaa kule watu wa Mazauji nao wanahudhuria. Lakini kitu ambacho cha kuona cha performance, labda ikiwa leo Hureyra Classic mmehudhuria hapa na nyinyi mkafanya ile performance na wao Mazauji wakija kwenu kufanya performance hii, tumeona kwamba haipo. Je, ni makubaliano ama kuna shabaha ambayo mmeweka, mnakusudia nini katika jambo kama hili?
Hapana, unajua hizi zote ni platforms ambazo zinajitegemea na pia zina mipangilio yake. Ukizungumzia hafla yetu ya Baitul Halal ni hafla ya wanakasida, sawa, ambayo ni platform kwa waimbaji wa kasida. Kwa hiyo ni mtu yote ambaye anaweza akaja. Inawezekana ukumuona leo, kesho ukamuona, kesho kutwa ukamuona, kwa sababu hata hao waliokuwepo pia mwanzo pia hukuwaona. Kwa hiyo ni tunajongea yani taratibu. Leo unaweza ukaja kumuona Hureyra akiwa Mazaugi, utamuona Masanza akiwa Baitul Halal. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba tutegemee ama mashabiki zako wategemee siku yoyote huenda wakakuona katika Mazauji na wewe ukifanya ile performance?
Sisi wote ni kitu kimoja na ndio maana unatuona tuko hapa. Kwa maana hiyo na mara nyingi tukija hapa sisi tunakuja kutoa support, tunakuja kusupport haya mambo. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana inshallah.
Tutegemee nini kuwa wewe kiongozi na ndugu yetu Fadhili Masanza kiongozi? Sijapatapo kuona hapa mambo ya korabo, tutegemee kitu gani? Nimeona mashabiki wana kiu na hamu kubwa sana, unawaambiaje leo mashabiki wa jambo hilo?
Kila kitu kinawezekana, projects ziko nyingi, kazi ziko nyingi na mambo ni mipangilio. Unajua ikipangiliwa ikapangika basi yatawezekana hayo inshallah.
Basi inshallah tusikuchoshe kwa sababu unaonekana una uchovu kidogo wa safari, ili mambo yapate kwenda vizuri, si ndivyo?
Ndio. Sawa sawa, hamna tatizo.
Jambo la kufunga kwa mashabiki zako na wale wote ambao wanategemea mambo mazuri kutoka kwako.
Mimi ninachowaomba watu, tuna kapu letu la zawadi la 2021 ambalo limefunguliwa hivi karibuni. Kwa maana hiyo tulisupport, tutoe nguvu, tutoe support zetu tuweze kusikiliza, lakini pia tuna project ya kukusanya vitu kwa ajili ya kuwapelekea wale watoto yatima, familia zisizojiweza, walimu wa madrasa, watu wachangie, wa support ili mambo yapate kwenda inshallah. Lakini pia tutakutana kwenye usiku wa kapu la zawadi soon, tutawaambia ni wapi na nini kinafanyika inshallah.
Inshallah, shukran.
Inshallah.